Media nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Unaziona hizi ni jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Alafu shughuli ya leo ni shughuli ya mwananchi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Leo ni shughuli ya mwananchi, wewe umevaa Visit Tanzania. Unaashiria kitu gani kwenye mchezo wa wananchi?
Naombea mazuri. Naombea mazuri, ndio maana nimekuja na mvua hii. Ushindi wa goli 7 jana, Mungu katuletea neema mvua, tumeipokea, tunashukuru, tumekuja kumshuhudia yeye sasa.
Jana amepata ushindi wa mabao 7-0, ilikuwa kuna kijua fulani hivi cha utosi. Hii leo mvua inanyesha tangu asubuhi. Hii inaashiria nini kwa mtani?
Yaani Mwenyezi Mungu kwa sababu baada ya kuona ule ushindi ni mkubwa, akaamua atupe surprise ya mvua. Kwa sababu sisi wenyewe hatukutegemea. Kwa hiyo tumepokea ushindi wa goli 7, tunashukuru Mungu. Tumekuja kumwangalia mtani naye aweze kufuzu, maana sisi tushafuzu.
La kiroho safi unakubali afuzu au ndo ile kiunafiki?
Kiroho hapana, sio kinafiki. Ningekuwa kinafiki ningekaa kwenye nyumbani. Sasa hapa ni uhakika 90%.
Bwana wewe mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Kwema.
Kwema kwema.
Wewe naye upo upande mmoja na jamaa hapa au wewe uko tofauti?
Sisi tunamwombea mtani leo ashinde kwa sababu aje kucheza mashindano siku nyingi. Ashinde aingie naye robo tuone atafanya nini huko.
Kipi cha ziada unategemea kukiona leo kwa mwananchi?
Mwananchi timu yake ni nzuri wala si mbaya. Akijitahidi akipambana anaweza akapata magoli mengi tu, lakini sio kama 7 kama yetu. Yetu sisi yale ni zawadi kwa Mungu.
Wanasema leo wanaongeza goli moja na kuwa 8.
Bahati hiyo hawezi kuipata. Hawezi kuipata.
Kwa nini?
Wenye uwezo huo Simba tu kufunga goli 7 8 ni Simba tu peke yake.
Wewe unakubali kwamba mwananchi anaweza akashinda goli 7 na ni goli 8 hizi?
Hawezi, ana uwezo huo.
Kwa sababu gani?
Hawezi kwanza. Wenye uwezo huo Simba tu peke yake.
Peke yake.
Sutu ndio.
Bwana mimi nakutakia mchezo mwema, najua umekuja kuutizama mchezo mzuri hapo baadaye, si ndio?
Baridi baridi.
Basi bwana, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakieleza kilichowaleta katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bado tupo hapa kuletea update ambazo zote zinaendelea nje ya uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam.